Ni Bwana siku ya leo nimesimama nikiwa mbele yenu, nikiwa mwokovu, nikiamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikisimama ninamkiri yeye kama Mwokozi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we happy today?
Yes.
Are we?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yehova aendelee na kututendea mema, kutuhifadhi, kututendea maana ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi hata sijui niseme nini kwa sababu the more tunaendelea na kuneneshwa na Bwana, mimi naona akiendelea na kuweka muhuri message yake ama kile anataka kiwe ndani yetu ama vile anataka tukae. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu mimi naendelea tu na kusikia, kukiendelea na kunenwa, kukiendelea hata na Roho kutuwekelea muhuri. Na kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tushike neno la Bwana tutembee nalo. Amen. Wacheni tulishike maana liko hai. Whether we like it or not, hili neno liko hai na halitabadilika. Halibadiliki kwa sababu yako, halibadiliki kwa sababu yangu. Halitabadilika kwa sababu ya situation aina yoyote ile inaweza kuwa nayo ama mimi naweza kuwa niko nayo. Bwana asifiwe. Haitabadilika. Akisema alisema na akaweka muhuri, ni A and amina. Nakumbuka tuliambiwa na neno walio na sikio na wasikie nini? Vile Roho anaambia nini? Bwana asifiwe. Na akasema nao wale ambaye watakushinda. Kwa hivyo ni kuendelea kusikia vile neno anaambia makanisa, vile tumeamua katika neno, sio neno lingine linatoka nje, sio neno lingine linatoka na mtu, lile ambalo alinena na tuko nalo tunalibeba kila mara. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni kile ambacho kiko hapa tuendelee na kusimama nacho. Hiyo ndiyo tutakuwa wa kushinda kulingana na hilo neno. Maana alisema ule ambaye ako na sikio na asikie vile Roho anaambia makanisa. Kwa hivyo ni kusikia, kutii na kutembelea katika amri zake Bwana, kuendelea na kushika vile ambavyo yeye alisema na vile alituagizia. Bwana asifiwe. Haleluya. I think we better read a neno kidogo before I put my point here, kile Bwana ananena. Hebu tuenende katika Warumi 6 hapo. Tusome Warumi 6 kwanza. Praise the name of the Lord. Let's read Romans 6. Bwana asifiwe. Let us read Warumi 6 and tusikie vile Bwana ananena. Kwanza tuanzie tu na hilo neno kwanza. Romans 6. Soma tu kutoka 1 na sauti.
Hakĩrĩ ũguo tũkiuge atĩa? Nĩtũtũũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage? Hĩ, tũroaga gwĩka ũguo! Kaĩ ithuĩ arĩa twakuire tũgĩthenga ũhoro-inĩ wa kwĩhia o gũthenga-rĩ, tũngĩgĩtũũra atĩa o twĩhagia?
Tacokera rĩngĩ.
Hakĩrĩ ũguo tũkiuge atĩa?
Akĩrĩ ũguo tuge atĩa?
Nĩtũtũũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage?
Tũtũre twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage?
Hĩ, tũroaga gwĩka ũguo.
Ũroaga gwĩka atĩa?
Ũguo.
Tũthiĩ na mbere.
Kaĩ ithuĩ arĩa twakuire tũgĩthenga ũhoro-inĩ wa kwĩhia o gũthenga-rĩ, tũngĩgĩtũũra atĩa o twĩhagia?
Haleluya. Tũgĩthenga wĩhia-inĩ o gũthenga arĩa twakuire. Tũthiĩ na mbere.
Kaĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio tũtonyio thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twabatithirio tũtonyio thĩinĩ wa gũkua gwake?
Twabatithirio tũtonye thĩinĩ wa kĩ?
Wa gũkua gwake.
Madam, just a minute. Twabatithirio nĩgetha tũtonye kĩ? Thĩinĩ wa kĩ?
Wa gũkua gwake.
Yes. Endelea.
Tondũ ũcio-rĩ, twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ kĩu.
Tũgĩthikwo nake.
Hamwe nake gĩkuũ-inĩ kĩu, nĩgetha atĩ o ta ũrĩa Kristo aariũkirio agĩkiuma kũrĩ arĩa akuũ
Yes. O toguo Kristo ariũkirio kuma akuũ.
nĩ hinya wa riri wa Ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre na mĩtũũrĩre ya muoyo mwerũ.
Haleluya.
Amen.
O ta ũguo ariũkirio nĩ hinya wa Ithe, ona ithuĩ twabatithio twariũka the same. Soma kwa Kiswahili ndio mwingine asikie.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hilo ni swali tunaulizwa sisi wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hallelujah. Because it's like normal. Unajua wana wa Mungu, dhambi imekuwa ni kama normal issue. Tumekuwa ni kana normal kuishi katika dhambi. It's like it's so easy. Na hiyo ionekanangi ni kama jambo kwa wengi, kwa watu wengi. Bwana asifiwe. Na anauliza tudumu hapo katika dhambi ili neema iweze kufanya nini?
Izidi kuwa nyingi.
Izidi kuwa nyingi. Namba 2.
Hasha!
Hasha.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi, kama wewe umeifia dhambi. That is. Sisi tulioifia dhambi,
tutaishije tena katika dhambi?
utaishiji tena katika dhambi kama ulifia dhambi? Amen.
Amen.
Utaishiji tena katika dhambi kama wewe ulifia dhambi? Because I'm saying kama, kwa sababu kuna kule kutembea katika hii dunia na tukumbukagi tulifia dhambi. It's like it's normal kuingiana na dhambi. Amen.
Amen.
Yes, endelea hapo.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Haufahamu. Kwa hivyo tunakumbushwa na uanze kukumbuka wewe. Haufahamu. Maana kusahau ni rahisi sana. Na ndio tunaulizwa, haufahamu kana kwamba ulifanya nini?
Haufahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
Sisi zote including you. Na kama hujabatizwa uambie bishop hujabatizwa. Amen? Kama hujatiwa ndani ya maji na ukainuliwa kutoka kwa maji, ukadipiwa, ukaingiliwa, ukainuliwa, wale wameokoka wajabatizwa waongee na bishop. Haufahamu kwamba
ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa wapi? Katika mauti yake. So kama ulibatizwa, sisi ambaye tulibatizwa, tuliingizwa tukabatizwa, tukawa ni kama kwamba tumezikwa kama vile Kristo alikufa akazikwa kaburini. Amen? That is what happens wakati ambapo unapelekwa kwa maji, unaingizwa pale, ni kufishwa ama unakufa kama vile Kristo alikufa. Amen? Na ndio tunaulizwa, haufahamu hivyo ndivyo kulienda. Amen? Bwana asifiwe. Haufahamu hivyo ndivyo kulienda. Alafu naenda unaambiwa nini?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Tulizikwa pamoja naye. Wewe ulizikwa pamoja na Kristo pale ulipoingizwa katika ile maji. Tulizikwa pamoja naye katika mauti yake. So wakati umeingizwa pale ni kama vile Yesu aliingizwa pale kaburini, katika pale. Amen? So umezikwa pale. Alafu tunaendelea na kuambiwa nini?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Yes. Naye kusudi ya vile ulifanywa hivyo, kusudi yake ni hivi: kama vile Kristo alifufuka kutoka kwa wafu
kwa njia ya utukufu wa Bwana,
katika njia ya utukufu, njia ya utukufu wa Mungu Baba.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Hivyo hivyo ukibatizwa, ukiingizwa pale, urudi uinuliwe juu kama vile vile Kristo alifufuliwa akaingizwa katika uzima wa milele, katika uzima.
Kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Kama hivyo Kristo alifufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia, si kwa nguvu yake, si kwa kuweza kwake, sio ya vile wewe amejua na anajua na yeye anaelewa kushinda wengine, ni kwa njia ya nani alifufuliwa?
kwa njia ya utukufu wa Baba.
Kwa njia ya utukufu wa nani?
Baba,
Hata Kristo mwenyewe pale kufufuliwa ilikuwa kwa njia ya utukufu wa nani?
utukufu wa Baba.
Si wa mtu, sio kujua kwa mtu, si vile wewe umeelewa sana, si vile wewe uko holy sana, si vile wewe umefanya mambo mema kushinda wengine. Ni kufa akafufuliwa kwa hiyo utukufu, na wewe pia hivyo hivyo. Hebu maliza hiyo sentence.
Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yes. Na sisi tunaambiwa hivyo hivyo, kama ulifufuliwa hivyo katika ule ubatizo, sasa tuenende katika nini?
Upya wa uzima.
Upya wa nini?
Wa uzima.
Upya wa uzima. Si urudi tena katika ule uchafu ulikuwa ndani yake, ni ukae katika upya wa uzima. Na si utukufu wako, sio nguvu yako, sio kuweza kwako. Na ndio alisema hatuachi bila msaidizi. Amen. Bwana asifiwe. Because kiflesh, kimwili hiki kinashindwa. But lazima na wewe pia ukubali. Amen. Lazima wewe mwenyewe ukubali. Haleluya. Tuendelee.
Kwa
Amu twagĩkorwo nĩ gũciarithanio twaciarithanĩtio nake na kĩgerekanio kĩu gĩa gũkua gwake-rĩ, no taguo tũgũtũũra tũciarithanĩtio nake na kĩgerekanio gĩa kũriũka gwake o nakuo.
Ehe.
Tondũ nĩtũũĩ ũũ, atĩ ũmũndũ witũ wa kĩĩmerera nĩwambanĩirio nake mũtĩ igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa wa wĩhia ũniinwo, nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia wĩhia.
Ehe.
Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩkĩtie gũkua ũguo, nĩatuĩtwo mũthingu agatigithanio na wĩhia.
Haleluya.
Na rĩrĩ, twagĩkorwo nĩ gũkua twakuire hamwe na Kristo, nĩtũgwĩtĩkia atĩ o na gũtũũra tũrĩ wa gũtũũra muoyo hamwe nake.
Bwana asifiwe. Haya, soma.
maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mwili yake,
Kama vile tuliungana katika mfano wa mwili wake, vile alikufa na akafufuka. Yes.
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Kadhalika tutaunganika kwa mfano wa nini? Wa kufufuka kwake.
Kufufuka kwake.
Kwa hivyo kile Yesu alifanya, kile Yesu alikuja akatenda na akafanya, hivyo nawe unafanyishwa vile vile. Na kama hivyo ilifanyika akafa na akafufuka, hata nasi tunaunganishwa na lile lile jambo. Amen. Hebu tuendelee.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiutumikie dhambi tena.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi husema vizuri, alikufa na akabeba dhambi zangu, na tuna claim, Baba nisafishe, Baba niokoe. Hata Yesu ni asanti, hata ulibeba mijeredi kwa sababu ya magonjwa. Yes, hayo yote. But wewe umebadilika ukakuwa namna gani? Umeelewa nini? Unatembea kivipi? Umekaa kivipi? Unalichukua hili jambo kivipi? Maana tazama, ni mfano ule wewe umekufa, mwili ukakufa, ukamalizwa pale na Kristo, yale mabaya yote yakamalizika. Then wewe pia ukafufuliwa naye Kristo, ukakuwa sasa ni kuingiana na uhai wa milele na milele. Where are you today? Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuende tukijiuliza hili swali. Hebu tuendelee.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Yeye aliyekufa akahesabiwa haki, akaondolewa dhambi zikawa mbali na yeye, akahesabiwa haki. That is what iko supposed kuwa wewe today. Mtu ambaye anaitika haki akitembea ndani ya hii dunia, akitembelea hii dunia. Mtu ambaye anapiganiwa na Mungu maana ni haki yake. Mtu ambaye analindwa na Mungu maana ni haki yake. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. But are we there? Nataka kila mtu leo ajiulize, hata mimi mwenyewe. In fact, nimeshangaa when the Holy Spirit alikuwa ananena nasi. Because hata nilisema, oh God, there you go again. Hallelujah. Because kuna jambo imeendelea na kuemphasiziwa. Mara nyingi ana shida akinirudia. Ndirenda guciarĩrwo maciaro maiganie na kwĩrira. Bwana asifiwe. Lakini sasa utachukua kiboko utandike watu, ndwĩrire. Utaenda ukiambia watu repent. Hallelujah. Lazima wewe mwenyewe pia ukubali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katoto kakizaliwa kakinyonyeshwa na mama na kaanze, mama ashindiliaki pale. Sasa uanza kenyewe kanaanza kutembea, si ndio? Hallelujah. This is what the Lord wants. Tukielewa na tukifafanuliwa ndani yetu ya kwamba sisi Yesu vile alikufa na akafufuka, we are now supposed to kuwa righteousness yake. Amen. Kutembea katika huo utakatifu. That is what we are supposed to be today. Watu ambaye wanaitika watakatifu mbele ya macho ya Mungu Baba. Amen. Hallelujah. Hebu tuendelee.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu Wacha nirudie 8.
Biblia tu.
8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Yes. Halo, wewe inakutawala tena? Kwa Yesu hatakufa tena. Halo, mauti haitamtawala tena. Praise the name of the Lord. Tumekufa tukafufuka naye. How comes tunashindwa na kusimama mahali Yesu alisimama? Kwa sababu tunaona haitamtawala tena mauti. Praise the name of the Lord. Ni swali ujiulize. Hallelujah. Let us continue.
Nĩ gũkorwo gũkua kũu aakuire, aakuĩrĩire ũhoro wa wĩhia o rĩmwe rĩa kũigana, agĩthenga harĩ guo o gũthenga. No rĩrĩ, muoyo ũrĩa atũũraga rĩu, atũũraga mũtũũrĩre werekeire o Ngai. Na inyuĩ o ũndũ ũmwe, wĩonagei tarĩ gũkua mũkuĩrĩire ũhoro wa wĩhia mũthenge harĩ guo. Naguo muoyo ũcio mwĩ naguo, mũtue atĩ mũrĩ a gũtũũra mũtũũrĩre werekeire o Ngai mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
Soma. Wacha asome kwanza.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa tujihesabu wafu kwa
Kwa dhambi,
tuwe wafu kwa nini?
dhambi,
Tuwe wafu kwa nini?
dhambi,
Tuwe wafu kwa nini?
dhambi.
Hallelujah.
Amen.
This is what God wants with us. Kwa side ya dhambi uwe mufu kabisa. Amen. Kabisa. Kwa sababu kama ulikufa na ukarudi ukafufuliwa, ile ukasema Baba nisamehe, nimeacha zote, nimeangusha, then unarudi tena unafufua kile ambacho kilikuwa kimekufa. Na tunatakiwa tuwe wafu kwa dhambi. Na nini ingine?
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Yes. Walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Yesu ndani yangu na naye ndani yangu na mimi ndani yake. Leo siku ya leo ujiulize, uko na confidence ukisema Yesu ndani yangu na mimi ndani ya Yesu? Hallelujah. Because there's no other choice. Hakuna jambo lingine whether we like it or not. Praise the name of the Lord. Hata ufanye nini, hata uende wapi. Nunua usinunue, lipa usilipe, shiamana moliro na kitu unataka kutafuta tafuta. But the point is this. Anataka uishi ukiwa hai ndani ya Yesu. Amen. Whether we like it or not. Hallelujah. Hivyo ndio Bwana anataka nasi na hivyo ndio anataka tu. Tuendelee.
Tondũ ũcio-rĩ, mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga.
Tutikanareke ke?
Mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga, atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo.
Yes. Yes.
Na mũtigakĩneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia atĩ ituĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. No rĩrĩ, wĩheanei harĩ Ngai ta andũ makuire na rĩu mwĩ muoyo, mumĩte gĩkuũ-inĩ, nacio ciĩga cianyu mũgĩciheane o harĩ Ngai ituĩke ta indo cia ita cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu nacio.
Amen.
Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro wa wĩhia ndũgacoka kũgĩa na hinya wa kũmwatha, nĩ gũkorwo rĩu mũtirĩ a gũthamakagĩrwo nĩ watho, mũrĩ a gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai.
Haya, soma Kiswahili.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu,
Basi dhambi isitawale wapi?
ndani ya miili yenu, ndani ya miili yenu
Isitawale wapi? Yes.
ipatikanayo na mauti. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Tuendelee. Mkatii tamaa za nini? Za mwili. Tuendelee.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kuwa kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Yes.
Ndarudia. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa,
Yes. Kama walio hai baada ya nini? Kwa hivyo toka kwa kifo tuwe nikawa watu wako hai mbele ya Mungu. Tuendelee.
na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Viungo vyenyu kwa Mungu tuwe silaha za nini?
Haki.
Hallelujah.
Amen.
Instruments of righteousness unto God.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Now, hii njia ya Bwana, wacha tu niseme, ni choice na ni kukubali. Maana unaona hayo yote Bwana alimaliza. Tumeona vile ilikuwa ugumu kwenda hata mbele ya Mungu Baba. Bado tunaendelea na kufundishwa. Imagine watengeneze hizo vitu zote tumeonyeshwa asubuhi, watengeneze hiyo, warudi watengenezewe mahali, hata wataingia kanisa, lakini watu wakishaingia kwa kanisa na hapa hivi ndani ndio kunaendwa, na si watu wengi wanaenda. Mmoja na vile amejivaa special, na tumesikia hata alikuwa na kengele, ili tu wasamehewe dhambi na waweze kutembea na Mungu Baba. Tumeona ni kwa neema sasa tumefuishwa kutoka kwa mabaya na madhambi, tukahuishwa katika Kristo. Amen. Bwana asifiwe. But children of God, hebu tazameni, hakuna mwingine atakataza hiyo neema ambayo tumeambia na neno hapo kutembea na wewe isipokuwa wewe mwenyewe, wewe tu. Hiyo neema ambayo imetuwezesha tuweze kuingia. Tumeona pale kuingia ilikuwa ngumu, tutaendelea na kufundishwa na utaona ilikuwa ngumu sana kuingia pale mahali, lakini kwa sababu ya neema sasa tunaweza kumuita hata tukiwa hapa, ukiwa mahali huko na anakusikia. Amen. Lakini haleluya, swali ni hili, wewe katika kufa kwa dhambi umekufa kweli? Umeacha dhambi kweli? Okay, unaweza niambia sifanyangi kama fulani, mimi naniwa nafanyanga hivi, naonanga huyu akifanya hivi. Yes, yale unaona, na tunaona dhambi ndio, si ndio? Tunaona watendaji wa dhambi. Amen. Leo naongea na mtu ambaye anajiita Mkristo, ameokoka, si ndio? Okay, umesema wale wanafanya hii dhambi si mixigi na wale, siendagi hivi, siendagi hivi. But yes, kunazo dhambi ambazo sisi huwa nazo ambazo zimekataza wengi tuweze kuwa acceptable in the eyes of God. Yes, kuna wale wako na madhambi zao huku, wanafanya vituko zao na huko nje, na wanakuja tu, na unajua huyu ni wa dhambi, huyu anafanya dhambi zile obvious. Na wewe unasema mimi sifanyangi kama wale, siibagi, sikunywagi, sizini, sifanye nini. Good. Na hapo ndani zile zingine ziko ndani yako. Bwana asifiwe. Wengine wetu ubaya huwa ndani yetu, huwa inachemkanga tu. Halo? Hiyo ni utakatifu. Keuru iko giteruka. Amen. Na utadada. Ha. Amen. Tuki ubaya tu huwa kinachemka chemka chemka. Kiwivu huwa hiko ndani kime boil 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 boil. Musengenyo. Tomaeni tohetokaga ũguo uongo. Ni kweli? Na unaona mimi ni mwokovu lakini muhendirie atiriri. Na mumetoka kuheana testimony ya vile Mungu amekutendea mengi. Alafu unarudi na vile mnatoa testimony unaambia mwenzako hata nimemdanganyaje? High five. Hiyo ni utakatifu. Kwa Mungu hakuna wehia na kehia. Misengenyo yeye mwenyewe ametukataza. When we look at Psalms 50, I think we read in Psalms 50, I don't know which verse it is. Anasema nitawakushtaki wewe. Hizi dhambi ametuambia hapo katika Psalms 50. Unaweza angalia dhambi zile zilikuwa zinaambua za mbele. Hebu angalia ya pili. Ya mbele Yesu unaona kama ni tatu. Hebu niambia wanansi hiyo ya pili hapo.
50. Bwana asifiwe. Unaweza sema kwa sababu katika hiyo Psalms 50 anasema nitakushtakia. Anarudi anakuuliza una haki gani wewe kunena haki yangu? Una haki gani kusimama mbele ya watu na kusema mambo ya Mungu na wewe mwenyewe bado dhambi ziko? Yes, zile zinaonekana wazi, yes. Hizo hatutakataa. Na hizi zingine baada hapo anarudi anaelekeza kusema nini? Ameshtaki na hizo za kwanza, hebu za pili ama tu soma ya kwanza na ya pili. Umefika hapo Psalms 50? Hebu soma.
Toka mwanzo.
Gũthitangĩrwo mehia. Ni 16, hebu soma 16.
No rĩrĩ, ũrĩa mwaganu-rĩ, ũrĩa Ngai ekũmwĩra nĩ ũũ: Nĩ atĩa wee ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku? Kuona nĩũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo icio ciakwa ũgagĩciikia na thutha.
Nĩ ũthũire gũtarwo. Icio ciugo ciakwa ũgaikia na thutha.
Wona mũici-rĩ, nĩ gũkena ũkenanagĩra nake, na ũkagĩa rũmwe na itharia.
Mũici wamuona. High five, roba. Aha, we tuende tuzinzi kabisa.
Ũrekagĩrĩria kanua gaku karie ndeto njũru,
Mdomo, imagine umewekwa hapo wezi, wazizi na ulimi, si umesikia? Na ulimi pia imeplasiwa hapo.
rũrĩmĩ rwaku rũgagĩkonjania maheeni.
Ureme,
Ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa,
Unacambia no igua no mehia. Na mekereirio na ici na itharia. Uga nĩ gĩtharia kĩu. Aya tuendelee.
ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa o ro ũcio mũrĩ a nda ĩmwe nake-rĩ,
O ukiuga ũcio nĩ gĩtharia na no ũracambia, Ũkaigĩrĩra kĩgenyo.
ũgakĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Maũndũ macio ũtũire ũmekaga, na niĩ ngakira.
Wĩtũire wĩkaga. Ananyamaza.
Ũgakĩĩgereria atĩ niĩ ndariĩ tawe o tawe.
Mimi niko kama wewe.
No rĩrĩ, nĩngũkũrũithia, ndĩmaranie maitho-inĩ maku.
Haleluya. Nilitaka tusome ikiwa hapo. Soma kwa Kiswahili.
Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu
Amwambia, una nini kusema hapo umeokoka na kusema watu fanyeni hii fanya hii? Una nini? Una haki gani? Na wewe mwenyewe imagine nimesimama hapa na dakika ingine nilikuwa hapa msengenyo, dakika hiyo ingine nilikuwa na ubaya, alafu nakuja kutangaza haki ya Bwana mbele yenu. Anauliza una nini? Una haki gani? Tuendelee.
na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Na kuchukua agano la Bwana kuliweka kinywani mwangu.
Maana wewe umechukia maonyo
Tunaambiwa kuchukia, tumechukia nini? Maonyo.
na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Hautaki kuonywa, ukiambiwa we ni baba njuru, sasa basi umedhoka. Umechukia maonyo.
Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Maneno ya Bwana unachukua unatupa back. Wewe leo uendi wewe.
Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye,
Ulipoona mwizi, ayaya, ati umemcheza ngapi? Mnakuwa radhi na yeye, mnafurahiana.
ukashirikiana na wazinzi.
Wazinzi mnashirikiana nao live. Tuendelee. Na unajua imekuwa ngumu hata kwa Kristo ku stay away. Haleluya. Haonwi, hakuna mtu anajua kile anafanya, kwa hivyo yeye yuko sawa tu. Tuendelee.
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya.
Tumeona wazinzi, wevi, nini nini, Mungu anawashtakia. Angalia basi, wewe unasemanga ufanyangi madhambi, wewe unasema umeokoka, hakuna mambo kama hayo. Tunaambiwa umeachia nini?
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya.
Muonoki, umeachia kinywa chako kifanye nini?
Kinene mabaya. Na ulimi wako watunga hila.
Roreme no gũkonjania. Hila na zingine hata si ukweli, lakini lazima utafute uongee. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Uendelee.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako.
Umekaa na ndugu yako, shida ukisengenya ndugu, wacha ndugu aike nje wa kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Wachana na hawa huko. Imagine ndugu yako ya kiroho ule ambaye amekufa na akafufuliwa na Kristo, uko busy ukimsengenya. Si ukiona ana makosa, si uende umwambie ndugu hapa, lakini si poa, si ndio? Na hiyo maneno unyamaze, sio lazima uitangaze kwa mataifa. Angalia Bwana vile anakushtaki na anasema nini?
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Umemsingizia, hata kusingizia kigenyo. Wewe unaona? Wachana huyo. Hata nafikiria na you're confident ati na wewe ni mwoko. Ulikufa na hebu imagine nikuulize. Kristo alipokuwa akitembea hii dunia, hebu Wanga anakaa chini kusengenya. Kristo. Imagine alipomaliza kazi yake anaenda aside kuomba. Anaenda kunego na baba yake. Tena wakirudi wakimpata tena ako na something new ya kuongea. Bwana asifiwe. Na yeye ndio tumeiga. Haleluya. Muhonokie kuma nako. Muthingu kuma nako. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno inaendelea na kusema nini?
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza.
Ati hayo yote umekuwa ukifanya, Bwana amenyamaza tu. Anakuangalia miaka nenda miaka rudi. Hiyo ni tabia, kuna ule hiyo huwa ni tabia yake. Obvious, hakuna no big deal. Amen. Miaka nenda miaka rudi, that is who you are, that's what you do. Na yeye anasema anakuangalia tu. Praise the name of the Lord. Wana wa Bwana. Umemaliza hiyo sentence? Hapo alikuwa amefikisha.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Bwana asifiwe. Tukadhania Mungu ni kama sisi. Tunaonanga ni kama ni vile tu huyu akijua hata nimefanya hivi so what? Sisi huona hivyo ni kama Mungu ni kama sisi. Lakini imagine kuna mambo mengi sana, wacheni niwaambie wana wa Bwana siku ya leo. As much as wewe ufanye hiyo inaonekana ni kama kubwa na hiyo unaona ni kubwa na ati ni ndogo. As much as unafanya kama hayo msengenyo, kuinukia, kufanya hivi, kuchuki, mambo zile unaona na ni mbaya, na hakika ukiwa mbele ya Mungu unajua ni mbaya. Wacha nikuambie ukweli siku ya leo. Uko katika hatari kwa kuwa all the time uko katika hizo tabia, uko katika hiyo njia, uko peke yako. Kuomba Mungu, haleluya, kuomba Mungu unakuwa in danger, maana hajibu. Kumbuka Mungu ni haki, na wakati ambapo umekaa kumuomba, mushtaki ako pale. Amen. Mushtaki ako pale, na mushtaki usikia kile kinanenwa. You might think alitupwa chini na akaenda, but he keeps on supervising. Haki, kama Mungu anasimama na haki kama vile yeye amesema. Amen. And that's why he can challenge na kusema unambariki, ebu si hapa alifanya hivi, huyu ni wangu. Kusengenya uongo nini, basi anakuclaim. Na wewe umelilia Mungu, kuna hatari umepata. Umelilia Mungu, kuna mabaya unaona. Umemlilia Mungu, maadui wanakuinukia. Unamlilia Mungu, hoi wanakufanya. Na huku shetani amekuclaim. So malaika hawatashuka kukupigania. Amen. So wana wa Mungu, hebu tueleweni vile Bwana ananena nasi. Because Mungu sio kama amesema tukadhania yeye ni kama nani? Sisi. But he's not like us. Ndio mimi naweza tendewa vibaya hapa niseme ndugu ama dada hapa amenikosea, but kwa huruma nijaribu kumzingira na nijaribu kumprotect. Si mimi ni mtu. Lakini ona Mungu yeye usimama na haki. Amen. Haki ya Mungu ndio usimama, na hawezi enda kinyume ya neno lake. So mambo mingi na Wakristo wengi, kile kimezuia sisi tutendewe na Bwana, kile kimezuia sisi tutembee na Bwana, kile kimezuia tuone ukuu wa Bwana kwa maisha yetu, because he is not a liar. He is not a son of man that he can lie. Hadanganyi. Huwa hajadanganya na hatajadanganya. Amen. So kama amesema hii amechukia, hiyo amechukia na hatabadilisha. Na kama amesema wewe ukiwa haki na ukiwa wake atakulinda, atakulinda na hatabadilisha. Amen. Bwana asifiwe. So ni tuanze kujitafuta na huko ndani. Tumekaa vipi mbele ya Bwana? Mimi you can lie to me. Unaweza danganya huyo mko naye. Unaweza chekesha huyo na ujidai everything is okay. Lakini are you okay truly in the eyes of God? Tuna hatari wana wa Bwana. Na ndio unaona wengi hufika mahali anachoka.
Sasa anaanza kutafutilia. Tununue, tulipe, tununue, tulipe miracles, tutafute nini? But yeye mwenyewe ametuambia so simple. Call upon, ukaniita siku za na nitafanya nini? Atakuokoa. But atakuokoa vipi? Praise the name of the Lord. Nataka tujiangalie, tujitazame ndani. Wewe jitafute ndani yako. It's a very dangerous place to find yourself in. Ukiingiana na dhambi ambayo wewe unaona ni kama kitu, yani ni kama hapo si dhambi. Amen. Yes, unaona wale wengine wanafanya hizo mbaya mbaya. Wewe unaona hii nayo hii nayo hii si dhambi. Na tumeona hakuna dhambi na kadhambi. Bwana asifiwe. Kama ulikufa na ukafufuka kweli, wacha ukae umefufuka. Amen. Tuache kuingiana na kifo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tukaangalia katika Wakorintho, 1 Corinthians 15 verse 10. Let's read there.
No rĩrĩ, wega wa Ngai,
Hebu anzia 9, anzia 9.
nĩgũkorwo nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi wa atũmwo arĩa angĩ.
This is Paul akiandikia Wakorintho.
Nĩgũkorwo nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi wa atũmwo arĩa angĩ, na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo mũtũmwo,
Watu mwari angĩ. Na yani alikuwa ameona yeye ni mdogo kabisa, yes?
nĩ ũndũ nĩndanyaririre kanitha wa Ngai.
Na alikuwa anajua ako na dhambi na makosa ambaye alifanya.
No rĩrĩ, wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũũ ndariĩ. Naguo wega wake ũcio ndakinyĩirie nĩwatuĩkire wa tũhũ, ndwatuĩkire wa tũhũ. No nĩndarutire wĩra ngĩĩnogagia mũno gũkĩra acio angĩ othe, no ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe na niĩ waũrutaga.
Bwana asifiwe. So look at it. The grace. The grace. Na wengi hutembea kwa hii dunia akisema I am under the grace. Kwa hivyo nitafanya ile nimefanya, I am under the grace. But grace haitafanya kazi kama utakuwa umekataa kukaa umekufa. Soma hapo tusikie.
Maana mimi ni mdogo katika mitume,
Akasema yeye ni mdogo katika mitume.
nisiyestahili kuitwa mtume,
Alijua anajua hastahili. He did everything. Yani dhania anapigania Mungu akienda kupiga kanisa. So anasema mimi ni mdogo katika mitume, sistahili kuitwa mtume, lakini
kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu.
kwa sababu aliudhi kanisa. Tuendelee.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Kwa neema ya nani?
Ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu. Kwa ajili ya neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. The unmerited favor and blessing of God. Unmerited favor. You don't deserve it. Amen. Grace na kuga wewe haufai, lakini kwa kupenda kwake, si kwa matendo yako, si wewe, kwa kupenda kwake hiyo akaweka juu yako. Na ndio anasema kwa ajili ya hiyo tu ndio mimi niko vile nilivyo leo. Paul anasema. Amen. Bwana asifiwe. Si kwa sababu una deserve, sio kwa sababu mimi na deserve, sio kwa sababu wewe ni mwema ama mwingine ni mwema zaidi. Ni kwa sababu tu ya neema yake. Which sisi hakuna kitu tunaweza simamisha tuseme mimi ndio best, mimi naombaga sana, najifungaga naye, hakuna ngo. Ni neema tu. Ni wega, ni grace. Anasema nini?
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Neema ya Mungu ndio imekufanya vile ulivyo.
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure,
Na neema ya Bwana ambayo ilikuwa juu yake Paul anasema si bure.
bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Hold on there. Kwa hivyo anasema hiyo neema ambaye sasa ilirudi ikaja juu yake after ametenda maovu yale alitenda. Kumbuka si macho ilifunikwa. Karudi kuja kufunuliwa macho. Na akafunguka na akaelewa. Anasema hiyo neema wakati ilishuka juu yake, Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anasema hiyo neema ilipoanguka juu yake hakuifanya iwe bure. He did not waste it. Amen. Hakuiwaste kama vile wengi tuna waste hiyo neema. Tunaibeba tu rahisi. Angalia vile ilivyo ya goro. It's expensive. Amen. Kwa anasema hiyo neema hakuichukulia rahisi, hakuiwaste. Amen. Ilipoanguka juu yake, maana alikuwa pande hii akaja pande hii, na kwa sababu tu ya hiyo neema nini ikafanyika?
Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Neema yake pamoja naye.
Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini.
Bwana asifiwe. Umesoma, hebu soma hiyo tena namba 10.
Namba 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa hivyo nilivyo. Yes.
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure,
Neema ya Bwana ilipokuwa juu yake, anasema hakuiwaste, haikuwa bure.
bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Haleluya.
Amen.
So angalia, hii neema haikuwa bure. He did not waste it. Alifanya nini? Alizidi kufanya nini? Bwana asifiwe. Alizidi kufanya nini? Haleluya. Alizidi kufanya nini?
Kufanya kazi kupita wao wote.
Alizidi kufanya nini?
Kufanya kazi kupita wao wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alizidi. Siku na mambo pande hii na mambo pande hii. Hiyo neema haikuitupilia mbali, haikuiwaste. Alizidi akaendelea na kufanya kazi kupita nani? Wao wote. Kwa hivyo alitenda kazi hata zaidi ya mitume wale wengine wote. Wale yeye alikuwa akikimbiza amalize. Amen. Hakutupilia mbali hiyo grace. Neema ya Bwana hakuifanya kitu bure. Mungu na atusaidie wana wa Bwana kuipuuza hiyo neema na kuifanya kitu bure, kuibeba rahisi hiyo neema, kuchukulia tu mambo ya Mungu hivi kama mzaha. Imagine iko juu yetu na sisi wenyewe hatuelewi, tuko busy tukiingiana na dhambi na vitu ambavyo havifai. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie, children of God. Hallelujah. Atusaidie kuelewa vile ananena na vile anatuambia siku ya leo, because hakuna vingine ambavyo tutaweza kusimama nayo tusipokubali, na ni vema utaenda tu utasoma vizuri tu na uanze kuconcentrate kuhusu neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Yeye Paul ndiye aliwafundisha kuomba na neema ya Bwana, na tunaombaga hapa mara nyingi, si ndio? Ate wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro yake ĩrogĩa na ithuĩ kĩ. Atwĩraga tũhoere wega wa Mwathani nĩkĩ? The grace. Kwa nini alituambia tuombe grace? Why? Kwa nini alifundishana kuomba the grace? It means the grace ikituondokea, we are bure. We are gone. Na itaondoka kwa nini? Kwa wewe tu kuto kukubali kukaa pale katika ule utakatifu ambaye wewe mwenyewe uliclaim kwa kitu, uliclaim na kichwa na kinywa yako ukasema nimeokoka siku ya leo, nime confess Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, nimekufa, nimefufuka naye, nimetoka katika dhambi, nimeingia katika utakatifu. Utakatifu saa hii ile tuko kwa kanisa, hata bado kwa kanisa kuna ule hakuna utakatifu bado. Saa hii kuna ule amebeba huyo mwingine, amekasirika na yeye. Halo, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hakuwaste hiyo neema, anatuambia Paul. He didn't. Na ndio akatufundisha pale tuomba. Ombeni. The grace. The grace. May the grace. May the grace of our Lord. The grace. Hiyo ambayo inawezeshwa na Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Wacheni wana wa Bwana, hakika tuwe na mwanzo mwingine mpya. Alikuja hapa akatufungua sana. Tusikubali hiyo kufunguliwa ianguke tena. Amen. Usikubali hiyo kitu ikutoroke. Jishikie na ukatane na mabaya completely. Jishikie na ukatane na huo ubaya na mambo haya madogo madogo ambayo bado uko nayo, ambayo inakatazanga hakika hiyo neema ifanye kazi juu ya maisha yako.
Tuondokeeni. It's not worth it. Amen. It's not worth it. Ondoka, makwende matigakwende, ni magutue duster, wakufanye, I don't care. Ni hata mtu akashinda akinikanyang'anyia hata, he, sitashinda hapo, ugake, ni ukahe muoyo. Utapoa huyu atakupatia uhai wa mtu. Ukiwa na shida umuite atakuwaizisha. Kishetani kimeingia kwako muite atakuja kukifukuza. Si yako kwake. Na ushinde ukibodha ati hanipendi, aniongeleshe. Unaona vile alifanya, walinifanya wafanye. Kama Mungu amewapatia ruhusa wafanye, si wafanye. Si watachoka. Haleluya. Si watachoka. Hebu tuangusheni yale mambo, because hiyo dhambi ambaye iko na huko ambaye wewe uonangi kama ni dhambi ni dangerous sana, kwa sababu simeona katika Psalms 50 ya kwamba anatushtakia wezi, wazinzi, na bado yeye anakushtakia hata hizi zingine. Bado wazinzi na wezi ndio wanaitwa wenye dhambi, na wewe pia unaingizwa kwa zile dhambi, na ni kitu ambao unaona ni kama kadogo sana. Ndugu yako, dada yako, watu wale mnaitanishwa nao, kuinukia, ubaya, mambo nyingi. Ukitazama kuna hizi dhambi ambazo Bwana saa ingine hutuemphasizia kwa Biblia. Hizo vitu tuondokeeni. Bwana asifiwe. Tuacheni hakika hii neema. Hakika tutembee chini yake. Atuneemeshe hakika tuweze kushinda. Bwana asifiwe. Because kuna mambo nyingi sana ambayo hayatimii kwa maisha yetu because ya hiyo ambayo wewe unaona ni jambo dogo, ambayo unaona ni kidogo kidogo na sio kidogo hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Number 6 ya Warumi tumalize tu, sitashinda nimehubiri sana. But let's conclude there. Number 6 ya Warumi anatuambia nini? 6 pale number 15 sasa. Soma from 15.
Gwatuĩka ũguo-rĩ, tũkiuge atĩa? Nĩtũtũũre twĩhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ a gũthamakagĩrwo nĩ watho tiga o wega wa Ngai? Hĩ, tũroaga gwĩka ũguo! Kaĩ mũtegũkĩmenya atĩ mũndũ o ũrĩa mũngĩheana harĩ we atĩ mũtuĩke ngombo mwathĩkage nĩwe, o ũcio mwathĩkaga nĩwe, mũrĩ o ngombo ciake, o na kũngĩtuĩka nĩ ngombo cia ũhoro wa wĩhia, ũrĩa ũtũmaga mũndũ akue, kana ngombo cia ũhoro wa gwathĩka nĩ Ngai, ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuo mũthingu. No rĩrĩ, Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ o na mwakorwo atĩ mbere mwarĩ ngombo cia wĩhia, nĩmwacokire gũtuĩka a gwathĩkĩra na ngoro ũrutani ũrĩa mwanengerirwo mũtuĩke aguo. Na mwakĩrĩkia kuohorwo muume ũkombo-inĩ wa wĩhia, mũgĩcoka mũgĩtuĩka ngombo cia ũthingu.
Ngombo ciake akorwo ngombo yothe. Amen. Because hiyo ndio ipendeki na ndio inadharauliwa, unachekelewa na huko nje. No kaba ndure ngombo yothe. Athiĩ na mbere. Finish.
Nĩ kũmũhe ndĩramũhe ũhoro ngĩũgerekanagia na maũndũ ma andũ nĩ ũndũ wa wagi hinya wanyu wa ũmwĩrĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, o ta ũrĩa mwaneanire ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia merirĩria marĩa matarĩ matheru, o na cia waganu, o kinya waganu ũgakĩrĩrĩria-rĩ, rĩu o taguo kĩneanei ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia ũthingu nĩguo mwamũrwo mũkaya gũgatuĩka atheru. Nĩ ũndũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ngombo cia wĩhia, mũtiarĩ na ũhoro wa ũthingu o na hanini. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwakĩonaga maciaro marĩkũ harĩ maũndũ macio matũmaga mũconoke rĩu? Amu marigĩrĩrio ma maũndũ macio nĩ gĩkuũ. No rĩu, tondũ mũkĩrĩ ohore mũkoima ũkombo-inĩ wa wĩhia, na mũgatuĩka ndungata cia Ngai-rĩ, nĩ mũrĩ na maciaro manyu harĩ ũhoro ũcio wa kwamũrwo mũgĩtheragio, na marigĩrĩrio maguo nĩ muoyo wa tene na tene. Nĩ gũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumanĩte na wega wake nĩ muoyo wa tene na tene, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ.
Amen. Soma Kiswahili.
Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema?
Tunaulizwa, ni wewe unaulizwa nami naulizwa. Tufanye dhambi? Tunaulizwa tufanye dhambi kwa sababu hatuko nini? Chini ya sheria bali chini ya neema. Hasha. Amen. Tunaamua hizo dhambi no way. Alafu
Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake Katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Ati nini?
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa mtumwa wake katika kumtii, mmekuwa mtumwa wake yule mnayemtii.
Ya? Bwana asifiwe. So kama unatii kuwa na dhambi, kama unatii kutenda dhambi, kama unatii kufanya hayo mambo ambayo ni chukizo mbele ya Bwana, unaambiwa haujui wewe ni nini? Mtumwa wake. Na hujaona kitu hatari kama kuwa mtumwa wa dhambi. Haleluya. Wewe ni mtumwa wake, because as long as wewe ni mtumwa wa dhambi, ule mwenyewe hawezi kuja karibu na wewe. Si wewe ni mtumwa wa shetani? As long as wewe ni mtumwa wa dhambi. Endelea.
Mmekuwa mtumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni tuelewe kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, na kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. So you have no choice. The choice is yours. Amen. Ni wewe uchague. Na ndio tunaambiwa hapa, tusiangalie kale unaona ni haka ni kadogo na hii ni kubwa. Kama we ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi, whether you like it or not, uko katika danger. Na Mungu hakika, wacheni niwaambie, hakika wacheni niwaambie, Mungu hadanganyi. Maana as long as tutaishi hivyo, hakuna siku atakuwa akikusikia. Yes, you'll come and make a show of everything. Yes, utakuja na uinue kichwa tu uko sawa, lakini right inside you unajua hauko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee, number 17.
Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi,
Tumshukuru Bwana, maana wewe ambao ulikufa na ukafufuka katika uhai ulikuwa mtumwa wa dhambi. Tushukuru Bwana, maana huo utumwa uliisha, eh?
lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Kwa hivyo kutii, urudishe Mungu shukrani kama umetii, because tunaambiwa muli, lakini kumbukeni muli bado katikati tunaonekana wengine hawako pale. Amen. Because tunaambiwa nini? Mulikuwa
Lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu mliwekwa chini yake, ambayo mliwekwa chini yake.
muliitii kwa mioyo yenu. Namna ya elimu tuliwekwa chini yake. That is kama tumetii. Tumshukuru nani? Mungu. Tuendelee.
Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Tulipowekwa huru mbali na dhambi, haleluya, tukawa watumwa wa nini?
Haki.
Tukatolewa katika ule utumwa wa dhambi, tukawekwa katika utumwa wa nani? Wa haki. Lakini ona, tunashindwa na kukaa katika ule utumwa wa haki. Utumwa wa dhambi inaonekanaga ndio rahisi kukaa chini yake, na ndio wengi wameenda wamepotelea katika huo utumwa. Na already tulitolewa pale tukawekwa katika utumwa wa haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na katika utumwa wa haki lazima ukubali kukaa pale mahali. Because remember, it's a choice you made. Amen. Wewe ulimuita, ukamuita awe mwokozi wako, si ndio? Si alisema njoo. Njoo wewe uliye na mizigo mizito nifanye nini? Nikupumzishe. Ule atakayeamini tunaambiwa ataokolewa, sio? Ukachukua hatua. Yes Lord, here I am. Ukaenda kwake. Ukafishwa na ukafufuliwa katika haki. Haleluya.
Amen.
Sasa vile ulifishwa ukafufuliwa katika haki, tena wewe mwenyewe urudi uweke hiyo haki chini, uanze sasa kutembea tena kurudi kwa kile kifo. God forbid. Amen. Na isiwe hivyo ndani yetu. In the name of Jesus Christ. Usiwache hiyo kadhambi hiyo unaona ni kitu kidogo hiyo ikuharibie. Kuwa chini ama kuwa mtumwa wa haki. Kuwa mtumwa wa haki ina faida ambaye wewe huwezi elewa. Faida ambaye hata wewe mwenyewe saa nyingine unajiuliza, what is all this? Kama vile saa nyingine si wapatia testimony ya kwetu. Mara tumetumiwa mashetani, mara tumetumiwa mganga. Kidogo ndio huyo. Saa hiyo hiyo ilionekana. Usiku hata ndio alikuwa ananikumbusha akitumiwa mpaka mkuki ya gari.
Na anaona mtu anakuja na mkuki anadunga gari na anaenda safari the next day. Na anaambiwa hapana, don't go. Angalia hiyo mguu tena, siku nyingine wanafungua nati ya miguu. Anafundishwa na anaonyeshwa. Na si uongo, kienda kufungua hiyo nati iko loose. Hata basi kumbuka ilikuwa imefunguliwa nati. Kenywa akienda kufungua si sema dadi mjafungwa.
Tulikuwa na
Mlikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Na wameenda Mombasa, wamebeba wateja na wamerudi. Kidogo wakienda kuangalia the next day, kumbe ilikuwa imefunguka. Na Mungu hakuacha hiyo basi ianguke. Bwana asifiwe. So kuwa mtumwa wa haki hakika ni faida vile hujaona. Wewe una imagine mtu amewaendea na hapo kwa mganga saa hiyo wameendelea na kufanya dua zao. Mganga ndio huyo amekuja kuripoti. We ni nani? Mimi unaitwa nani? Mimi anasema jina. Nani amekutuma? Ni wale. Lakini mimi sikuwezi. Saa hiyo wako huko wameketi wakijua jamani kuisha anakwisha. Kumbe haki ya Mungu haiwezi kubalisha. Haleluya. We chukueni watumwa wa haki. Bwana asifiwe. Hasara si kwako, ni faida vile wewe hujaona. Acha kuadmire wengine vile wanaenda maisha yao, shida yako. Hao wakitaka kumalizwa huwa like this. Amen. Lakini yule ako mtumwa wa haki, Bwana ukupigania vile hujaona. Praise the name of the Lord. Wacheni tukatalia hapo. Tumalizie tu hiyo neno hapo brother, kwa sababu ya sijui kama saa imeenda.
nasema kwa jinsi ya kibinadamu,
Yeye anasema kwa jinsi ya kibinadamu.
kwa sababu ya udhaifu ya miili yenu.
Kwa sababu ya nini?
Udhaifu wa miili yenu.
Ndio anatuexplainia hivyo, unaona akituexplainia what it's like. Ndio tuweze kufunguka macho tuelewe. Oh, so ni hivyo ilivyo. Ni kuwa mtumwa wa nini? Wa haki. Hata kama wale wengine watatembea uchi Nairobi, mimi nitavaa maxi mpaka huko chini. Amen. Hata kama kutaendwa wapi, wafanye zile vituko zote wanafanya, wacha wacheke. Hiki akiendagi, niko hapa. Mimi ni mtumwa wa haki. Amen. Naye msiku ya mabaya, Biblia ilituambia, naye siku ya mabaya tutamuita na atafanya nini? Tutamuita na atafanya nini? Wewe mtumwa wa dhambi utaitana atakuokoa wapi? Haleluya. Utaitana atakuokoa wapi? Tuendelee na hiyo neno tumalizie.
Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Tuzitoe viungo kule kwa uchafu. Tutoe viungo kwa hiyo masengenyo na mambo mbaya na vituko zote za dunia. Tuwe nini?
Vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Tuache vitumiwe na haki. Tupate kufanya nini?
Kutakaswa.
Mbele ya Mungu Baba. Hallelujah. This is all he requires of us. So that when he calls him, we call him anatusikia. Praise the name of the Lord. Simple. Sio kazi kubwa. Angalia vile walijengeshwa haki. Mnaona vile wametengeneza hiyo sanctuary? Vile tumeona asubuhi. Mnaona vile wanaitengeneza hiyo tabernacle? Hata nimeangalia bishop nikamwambia, kwanza wacha na vile tunatengeneza nyumba zake haki hivi. Mnaona ni gold. After everything gold. After everything gold. Sasa sijui kanisa gani ndio wachangwa ikae watu wakija kuiba hiyo gold. Hallelujah. Na vile tunachukuanga rahisi mambo ya Mungu. Do you see how precious he is? Gold. Hallelujah. Mungu si mrahisi hivyo, si ufikiria. Si kama mchezo hivyo unaona. Cheka tu, onanga tu uko sawa. Ngai wakwa, kaitutake muoyo uria hana. Nurito ucio. Amen. Wachana na wanadamu, wachana na mtu. Wacha tuingiane na hiyo haki. Na hakika nawaambia wana wa Bwana, I can assure you, hapa tutaanza kuwa na testimony za ajabu. Because utarudi kusema tu, niĩ ndĩramwĩrire help na inatendeka. I've seen it. Okuga tu Jesu kĩũndũ gĩgekĩka haraka haraka. Si mambo mingi, na niwaambia mara nyingi, mlevi anaenda kugongwa. Nimesema tu Jesus anatupwa mpaka pande ile ingine pale Ruaka na akaokolewa. Hata tu kusimama kumwangalia because tuko naenda fellowship.
Praise the name of the Lord. Watu ndio walienda huko kumtoa kule karibu aingie kwa river. Lakini angegongwa because alikuwa shaenda, gari iko hapa imekuja. He was already falling in the middle of the road. Na hii gari ilikuwa imekuja speed. Mi hata sikupata nafasi ya kusema kitu kingine. I just say Jesus. Huyo mtu vile alirusha hata sisi tulishtuka. Hata tulienda church fellowship kaa tumeshtuka. Bwana asifiwe. Hallelujah. That is all. Tukatalieni katika utakatifu. Hakuna mambo mengi inahitajika. Once you start walking in that righteousness, ukitembea ufalme wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Hallelujah. Vile tuliambiwa pale sanduku halitakuwa tena, tuliambiwa litawekwa wapi? Tulisomewa tukusomewa Hebrews. Tukaambiwa sanduku litawekwa wapi? Ndani ya wapi? Wa imagine hiyo sanduku ilikuwa inatembea na watu na wanashinda vita. Kufika tu hivi sanduku kuisha, maneno kuisha. Wale walikuwa wanajua basi kumekwisha, hata adui walikuwa shaelewa. Na hiyo unaambiwa iko wapi? Hiyo tumeona inatengenezwa na gold, umeambiwa iko wapi? Hallelujah. In us. Na bado tunashinda tukiingiana na uchafu wa dunia. Mungu na atusaidie because hatabadilisha. Kama hivyo ndiye alitayarisha hii jambo iwe, haitabadilika. Ni wewe ukubali utembee vile anataka. Amen. Choice is yours. Mwambie shoge, choice is yours. Endelee kumaliza.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa uhuru mbali na haki.
Tulikuwa huru bali na haki. Hatukuwa na haki anything. Tukiwa kwa dhambi huko, nobody is bothering with you. Amen. Lakini
Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa?
hebu nikuulize, ni faida gani? Sasa nijiulize ile faida nilikuwa napata wakati sikuwa nimeokoka. Nikihesabu, I wish ningejua, sema I wish ningejua. Because hakika hakuna faida nilipata. Ni uchungu. Ni mambo mengi yasiyofaa. Sijui kama wewe una faida, wewe uona kule ulikuwa. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna faida. Labda kuna faida ndio maana unarudi rudi huko nyuma. Amen. Labda kuna faida ndio maana ukienda kufanya jambo huogopi. Because as long as utakuwa ukifia Bwana, hata ukienda kufanya tu kitu ndani yako utasikia no. Here, tuko na dhamiri zilizo hai. Amen. Hata unidanganye wakati unakosea unajua unakosea. Wakati unasengenya unainukia unajua unakosea. Wakati unapiga hapa na hapa unajua unakosea. Ama vipi? Bwana asifiwe. Si unajua unakosea. Hakuna dhambi wewe ufanya hujui unakosea. You know it. Uko na dhamiri iko hai. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti.
Ni mauti, twende.
Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi
But now tukishawekwa, si tumewekwa huru mbali na dhambi, tunaambiwa nini?
na kufanywa watumwa wa Mungu.
Na tumefanywa watumwa wa nani? Wa Mungu. Amen.
Amen.
Yes.
Mnayo faida yenu.
Kunaye faida.
Mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa,
Kuna faida ya utakaso.
na mwisho wake ni uzima wa milele.
Na mwishowe ni nini?
Uzima wa milele.
Haleluya.
Amen.
Tuna faida ya utakaso tukiwa hapa, tukitembea kwa hii dunia, tunajua ni nani tuko naye, ni nani Mungu wetu, nani anatulinda. Na mwishowe bado tumewekewa uhai wa nini? Uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wana wa Mungu, acha tu niseme, lakini sitashinda nikisema jina. Once mtu unaelezwa na unaambiwa na uone ni kama hilo jambo ni kweli, ni sad. Maana I remember Sandra akifunuliwa habari ya kijana ambaye alikufa. Na kijana kuzikwa hata ilikuwa imemaliza siku mbili. It was the same day. The same day alipozikwa. Akawa ni kuzikwa. Akamuona sasa kwa maono. Bwana asifiwe. Na kijana mwenyewe analia. Oh please, niombee Tengeneza mambo yangu, maana already amefika na amejua kule ameenda, si kwa God, ni kuhadi. Amen. Anaomba sasa. Hata Sandra aliamka akasema sasa aje tutaomba aweze kufufuliwa. Amen. Bwana asifiwe. It's the same way tunasikia hata saa hii. Wewe unachukua ni kama rahisi. But kumbuka sasa hii ni alikuwa hajazikwa na huyu ananiambia, "Mom, imagine. But now can we pray? How?" Hata yeye alijiuliza nao aje na amemtokezea yeye. Please niombeeni hata kama Mungu atanipatia 1 hour nirudi nitengeneze mambo yangu. Hello? Bwana asifiwe. Wacheni tusiwe watumwa wa dhambi. Hata hiyo ambayo unaona ni kidogo sana, tusirudi kuingiana nayo. Amen. Hata hiyo unasikia huyo mwingine ako nayo, wachana naye, asikulete kwa mauti. Amen.
Amen.
Wacha ukae ukiwa mfungwa wa haki. Mimi nimekatalia hapo, sijui kama umekatalia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaendelea na kutuambia nini tumalize?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Mshahara wa dhambi ni nini?
mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yes. Karama ya nini?
Karama ya Mungu ni uzima wa milele
Karama ya Mungu ni uzima wa milele. The gift of God is eternal life
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
katika Kristo. Karama ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacheni tujue vile Bwana ananena nasi. Wacheni tuache kuingiana na vitu. Unajua unaingiananga na vitu tu rahisi. Huyo nyoka, huyo hivi tu. Haleluya. Si tukue alert. Tusibadilishe neema ya Mungu na chochote kile kingine. Bwana asifiwe. Tusibadilishe, it's precious. Ni ya goro. Wega ũcio nĩ wa goro. And you don't deserve it. Amen. Hakuna kitu unaweza mlipa. Ona ile mambo walifanyishwa ndio wawezage kuingia pake patakatifu. Leo amekuambia ni kuamini tu. Ukimuita kupitia kwa jina la mwana wake Yesu Kristo, anakusikia. Haleluya. Why? Kwa nini tubadilishe hiyo? Na marafiki na watu na matabia na vitu zinafanywa. Why? Well, wewe mwenyewe ndio uko katika hatari. Wewe mwenyewe ndio you're in danger. Thinking unajificha watu, unawaenjoy watu na wachekelea. You're the one who is in danger. Amen. Bwana asifiwe. Tusibadilishe. Tusibadilishe. Ningeendelea basi najua time imeenda na watu wamechoka. Tusibadilishe. Amen. Wacha nistopie tu hapo. Hiyo tu, wacha tustopie hapo. Wewe usikubali kubadilisha. Amen. Wacha ukumbuke tu ulikufa na ukafufuliwa na Yesu. Sasa ni wakati wangu wa kuishi katika uhaki. Dhambi ninazitenga mbali. Mimi sitakuwa mtumwa wa dhambi. Amen. Sijui kama wewe utakuwa mtumwa wa dhambi. Mwambie mwenzako mimi si mtumwa wa dhambi. Amen. Mimi ni mtumwa wa haki. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni tutoke tukiwa watumwa wa haki kwa hii nyumba. Kutoka siku ya leo. Let God be God in our lives. Amen. Hallelujah.
Amen.
We can't afford to lose what he's giving us. We can't afford to be on the far right. Huko. No way. Bwana asifiwe. Not at this hour. Si kwa hii nyakati ya hii maisha leo. We need to walk with God. Neema yake iwe juu yetu. Praise the name of the Lord. Neema yake ifanye kazi kwa maisha yetu. Neema ambaye wewe unge afford kuinunua. Amen. Unge afford kununua hiyo neema. Hawa tunaoleshwa vile walitengenezeshwa hiyo, wengi wao si walikufa. Hata after this wengi walidai. Hawakuwa na neema juu yao. Na sisi ambaye alitupenda hivyo, akamwaga neema juu yetu, tunarudi tu kuwa watu wa kutumiwa na shetani. May God have mercy on us. Amen. Na kusiwe hivyo ndani yetu. Wacha katika jina la Yesu Kristo, kanisa la Victory kuitike utakatifu ambaye utakuwa ukiita wengi. Tukikutana tu hivyo, hakika Bwana anashuka na makubwa. Bwana asifiwe. Hakika Bwana anatenda makubwa. Nishaona kutembea na watu ambaye walikuwa na utakatifu si mchezo, na nishawaambia mara nyingi, uwepo wa Bwana kushuka ilikuwa like this. Amen. Haraka, kukuwa na mambo mengi.
But wakati ambapo kuna pingamizi, kiubaya kiko hapa, unapinga hata Bwana kuja kufanyia kazi. Unapinga because already ukiingia wewe hauko mtumwa wa haki, unaingia ukiwa mtumwa wa kazi ingine. Kwanza ni usotiwe hiyo utumwa kwanza ishe, ndio hata Roho aweze kukuhudumia, si ndio? Simbarikiwe na Bwana, mtendewe mema.
Amen. Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Bless you all.